Hakika ni siku njema ambayo ameifanya huyu Yesu, nami nafurahia, nashangilia, maana ni kwa neema tu. Naomba tu Mama Poli uje uombee neno. Karibu sana mama. Naomba mkaketi mahali.
Tumsifu Yesu. Wacha tuamini na tuombee neno. Baba wa mbinguni uishie na kutawala, tunasema asante Baba kwa wema wako. Tunakushukuru Baba kwa vyote ambavyo umetutendea. Umetupa mwelekeo Baba, tunasema asante. Tazama Baba, tumefika wakati wa kupokea kutoka kwako. Tunaomba Yesu uwe pamoja nasi. Umtumie mtumishi wako kama chombo tu, nawe Baba ukatende kazi yako ndani yake kama inavyokupendeza. Baba, tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Tunakataa njama zote ambazo zinainuliwa na mwovu shetani, tunazivunja katika jina lako Yesu Kristo. Pita Baba ukatawale na kuachilia neema yako ikapate kutawala na kutukuzwa ndani yetu Baba. Na ni kwako Kristo tunaomba na hata kuamini.
Tafuta mahali pazuri uketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru huyu Yesu, amenipa uhai, amenipa uzima. Nimeingia mahali hapa chini ya mtumishi wetu Mchungaji Servant Charles Ongoro na viongozi walioko hapa, wamama, wazee, vijana, wamama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, ninayo machache tu ambayo nitaongelea. Huyu Yesu anatupenda na ni kwa neema tu, si eti ya kwamba tumetenda mema, hapana. Si eti ya kwamba ni kazi nzuri tumeitenda, hapana. Si kwa utajiri wetu wala kwa mali zetu, hapana, bali ni kwa neema tu.
Amina.
Nami namshukuru huyu Yesu kwa nafasi hii nyingine ambayo amenijalia. Nimetunikiwa hii nafasi, si rahisi, bali imemgharimu Yesu nisimame hapa. Na leo nataka kuongelea jambo kwa kizungu inasema amazing love. Bwana Yesu asifiwe. Amazing love of God. Upendo wa Mungu, upendo wa ajabu kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni upendo. Tutaingia katika kitabu cha Hosea. Hosea ni mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Msomaji, kama umepata Hosea mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Kitabu ni Hosea mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Amen.
Kitabu inasema, Bwana akaniambia,
Bwana akaniambia,
enenda tena mpende mwanamke apendwaye na rafiki yake, naye ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli, ingawa wanigeukia miungu mingine na kupenda mikate ya zabibu kavu.
Yes. Hapo hapo shikilia hapo kwanza mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana akamwambia enenda tena. Alimwambia nani? Alimwambia Hosea, enenda tena. Ufanye nini? Umpende mwanamke apendwaye na rafiki yake. Goma alikuwa anapendwa na marafiki huko nje. Unaweza ona kweli walikuwa ni waume ndio walikuwa wanampenda Goma. Hapana. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamvuta Goma. Usinzi wa rohoni, usherati wa rohoni ulikuwa unamvuta. Hao ndio walikuwa rafiki. Alafu kuna mapambo ya nje, kuna dhahabu, kuna almasi. Hivyo vitu vilikuwa vinamvuta Goma. Alikuwa anavipenda sana hivyo vitu vya nje, na vingine ni masengenyo. Hao ndio walikuwa rafiki wa Goma. Bwana Yesu asifiwe.
Naye ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli. Mungu hakutuacha, bali alizidi kutupenda sisi. Licha ya hayo yote ambayo tunayaona haya, yale ambayo tunayapitia, mengine tunayafanya, still Mungu alibaki kuwa Mungu na alizidi kumpenda Goma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hosea naye hakukata tamaa. Unajua ni vigumu sana wakati unaenda mahali wanajua kwamba huyu ni prostitute, lakini wewe umempenda, hata akipotea bado unamtafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbili nasemaje mtumishi?
Mstari wa pili. Basi nikajinunulia mwanamke huyo kwa vipande 15 vya fedha na homeri moja ya shairi na nusu ya homeri ya shayiri.
Hapo hapo mtumishi. Goma wakati alikuwa anafanya usherati, kuna wakati alikuja akashikwa mateka. Unajua wakati zamani watu walikuwa wanakuwa slave. Wakati unashikwa unapelekwa kwa nchi fulani unaenda kuuzwa huko. Goma naye alikuwa hivyo hivyo. Alikuja akashikwa akapelekwa kwa mnada kuuzwa na akatangazwa kama vile ng'ombe wanavyotangazwa na mbuzi. Je, ni nani ako na vipande 30? Je, ni nani ako na vipande 20? Je, una ngapi? Unajua kwa mnada vile huo uko anashika ng'ombe, anasema huyu anatoka. Huyu naye anapiga, anasema unajua huyu anaweza kufanyia kazi kwa shamba lako. Unajua huyu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati watu wanapingana, maana zilikuwa ni homori tatu, lakini hapa ni ngapi mtumishi? Anasema vipande vingapi? 15. Hosea alitokea akasimama akaona Goma wakati anauzwa. Maanake vitu vya dunia vilikuwa vimempeleka mahali ambapo sasa hawezi kujikamua huko. Unajua ukipenda vitu hivi vya dunia, wamama wakipita mahali wanaona kitenge kizuri, anashika. Anaangalia mwenye anauza kitenge, mwenye kitenge naye anamwangalia, anamwambia, umependa? Anasema ya, nimependa hii, lakini sina fedha. Anasema usijali, huko usijali, chukua hii nenda nayo. Wakati anakuambia chukua hii nenda nayo, jua ya kwamba ako na agenda, unakuwa slave. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapochukua hiyo dhahabu au mkufu mzuri unaweka katika shingo, maana usimetamani, anakuambia chukua nenda nayo, lakini unajua kwamba unakuwa slave. So Goma alichukuliwa akawa ni slave katika hiyo nchi. Pia katika kanisa wengine ni slave, wengine wamekuwa wafungwa katika vitu, wamekuwa wafungwa kama Goma alivyokuwa mfungwa. Lakini Hosea hakumwacha Goma. Kwa hayo yote watu wakimtusi kumwambia mke wako ni malaya, anasema nashukuru, nampenda hivyo hivyo. Goma huyo mama akifika nyumbani anamwambia Hosea, mimi naenda kumuona Dibla babangu ni mgonjwa, anatengeza chakula, kumbe haendi huko, anaenda kwa watu wake huko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikafika wakati ambapo sasa Goma amekuwa mfungwa na amekuwa mateka. Ni nani atakayemkomboa Goma sasa katika hali hii? Maanake amekuwa mtumwa, amekula vya watu vingi sana. Ni nani atakayemkamua Goma huku? Hosea akatoka akakuja akasimama katikati, akaona mke wake akibagenyiwa kwa hizo vipande tena vitatu. Akasema mimi cha nitafanya, nitatoa hivyo vipande 15 na nitaongezea tena. Aliongezea nini? Homeri ngapi? Homori 1 ya 20. Maanake alikuwa anatupwa. Wale watu wakashangaa, inakuwaje huyu bwana? Yaani ile bei ambayo ilikuwa imewekwa si ile bei sasa huyu bwana anamchukulia, anachukulia kwa bei ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tatu inasemaje mtumishi?
Mstari wa 3. Nami nalimwambia, utatawa kwa ajili yangu siku nyingi. Hutafanya mambo ya ukahaba, wala hutakuwa mke wa mtu awaye yote.
Nami nitakuwa hali hiyo hiyo kwa ajili yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana wana wa Israeli walikataa siku nyingi bila mfalme. Walikaa siku nyingi bila mfalme, wala mtu mkuu, wala sadaka, wala nguzo, wala naidhira, wala kinyago. Tatu hapo inakwambia kwamba hautakuwa tena slave kwa mtu mwingine.
Amina.
Amekununua, na wakati anakununua hautakuwa slave kwa mtu mwingine.
Amina. Yes.
Yohana 3:16 inasemaje? Ni kitabu kabla hapo ingia Yohana wa kwanza mlango wa pili 16 inasemaje?
Kitabu ni Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 16. Maana kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Tamaa ya mwili, tamaa ya macho, Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio vitu ambavyo vilikuwa rafiki wa Goma. Yaani tamaa ya mwili, wengine tuna tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Wakati macho yanaangalia hivi yanatamani vile ambavyo ni vizuri. Kingine ni ya kwamba kiburi cha uzima, kiburi cha uzima. Wengine hiki ndio kimewavunja wengine pia katika masinagogi. Wengine wamevunjwa kwa sababu ya hiki kiburi, kwa sababu ya macho yaliona, kiburi kikawaingia, na hivi vyote vinazaa. Na hivi vyote havitokani kwa nani? Kwa Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita na mambo yote yaliyomo. Bali yule akae ndani ya Yesu Kristo ana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Goma, hivi vitu vilimtawala ndani yake, lakini alikuja akanunuliwa kwa dhamana. Ndiposa Yohana 3:16 inasemaje?
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16.
Yes.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Hapo ndipo Goma alipofikia na alisarenda yote. Ni mimi na wewe. Ikifikia wakati ambapo sasa imefika, dhambi zimezidi, unaona mtu anakuja anapiga magoti anasema, hakika Yesu nimekubali yale ambayo nilikuwa nimeyafanya, nimekubali, nami ninatubu haya ambayo nilikuwa nimeyakubali, niko mbele zako. Kiburi, tamaa ya macho, usinzi, usharati ambavyo vilikuwa vinanimaliza mimi, Baba, nimesarenda kwako. Ninaomba uniumbie moyo safi, moyo wa ibada, moyo kuabudu, moyo wa kukushukuru na kukuinua, nikupende wewe pekee. Hakika Mungu ni wa ajabu.
Amina.
Goma hata kama yote aliyatenda, baadaye alinunuliwa. Mimi na wewe tulinunuliwa.
Amina.
Mimi na wewe dadangu tulinunuliwa kwa bei ya dhamana kuu sana, ambayo hakuna mwanadamu yeyote, hata mzazi wako, hawezi kufa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu umtukuze Bwana Mungu. Ametenda mema, moyo wangu umtukuze Bwana. Tena Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu umtukuze Bwana. Tuimbe Mungu ametenda mema, moyo wangu umtukuze Bwana. Mungu ni mwema na yeye ni pendo. Unapompenda naye atakupenda, ukimwacha naye atakuacha, ukikaa mbali naye atakaa mbali na wewe, lakini ukimsongelea naye afanya nini? Anakusongelea. Bwana Yesu asifiwe. Zamani kulikuwa kuna wimbo ulikuwa naimba, Mungu ni pendo.
Apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda.
Mbona mnaimba kama nasari jamani? Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo,
Apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda.
Amekupenda wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapoingia hapa, upendo wa Yesu uzingire. Ondoa mabaya yote. Ondoa yani kama ulikuwa umeudhiwa na mtu, ondoa kwanza. Leo ni siku njema. Bwana Yesu asifiwe. I feel inside myself. Leo, siku ya leo ni siku ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. I feel. Unajua ukikuja mahali una feel there is something hapa ndani. Kama kweli ulikuwa umekosana na mtu, leo ni siku ya kumsamehe na umwambie yeye ni pendo. Na ukisoma Baba yetu uliye mbinguni, hiyo prayer inasemaje? Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako kama huko juu mbinguni, utupe leo hapo hapo tu, hapo hapo kwa kusamehe hapo. Leo hii kama ndugu yangu Kioko nimekukosea, leo naomba tu nipatie kifua ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni pendo. Yeye ni pendo. Mimi ndani yangu, by the way, niko hivyo. Mimi huwa sibebi mtu. That time tunasameheana, anaisha kabisa. Hata ukiongea vipi, nitakasirika kweli, lakini nitajirudia niseme mimi ni wa nani? Mimi ni wa Yesu. Huyu ni mpendwa na lazima turekebisha. Ninaporekebishwa lazima nitarudi chini alafu nijiregelee. Yenyewe nimeambiwa hili jambo, lakini okay, nita make effort. Nitaenda kwa huyo ndugu ambaye kama tumezozana, nimwambie ndugu yangu nisamehe. Mimi ni mwanadamu na huwa napitiliwa. Na wewe nawe, je, unafanya hivyo? Wengine hapa hawasalimiani, lakini nakwambia leo kama utaondoka na chuki ndani yako, utaondoka na huo usinzi ndani yako, kiburi ndani yako, leo hii utoke hapa, ukitoka kwa huu mlango ama ule, ukose kumsalimia yule ambao husalimiani na yeye, jua ya kwamba umejipalilia kaa la moto na utaungua siku zako zote. Kama hangemtoa huyu Yesu Kristo kwa ajili yangu na mimi na wewe, ni nani angemtoa? Angalia upendo ulio wa juu. Kuna mbingu ambayo uko nayo leo. Kuna kitu kimoja nimechukua, ndugu Bartimayo amenishika hapa, Thomas amenishika hapa, dadangu Fatuma amenishika mgongo, naangalia mtumishi Benson naye ameshika huyu mwingine hapa. Ule mlango nitaupita. For sure nitapita. Mchungaji naye pia amenishika huku, huo mlango nitaupita. Ni vigumu my friend, lazima uondoe, uondoe na umwambie Mungu ni pendo, kaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wake ni wa dhamana. Vipande 15 hakikuwa rahisi wakati huo, lakini kwa ajili ya leo, siku ya leo, alimwaga damu pale msalabani kwa ajili yangu na wewe dadangu Fatuma, tuokolewe. Sasa tukikuja hapa, hapa ndio karakana. Kama tutatoka hapa tumebeba watu katika mioyo yetu, tunafanya nini? Wokovu wetu ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kama Hosea angekuwa na hizi roho ambazo tuko nazo hizi, je, angemregesha Goma? Angemregesha Goma. Lakini alikuwa anatukana, akienda kwa sinagogi akitukana, akiambiwa kwamba wewe mke wako ni malaya, anawaambia mimi ninawaambia ufalme wa mbinguni, acheni kuniambia mke wangu ninampenda. Angalia tu upendo. Yaani umesimama kwa watu wanakuambia, sasa utatuambia nini wewe? Na wewe angalia mke wako, angalia hata amepita na mtu hapa. Unasema ninampenda hivyo hivyo.
Amina.
Upendo huu ni wa ajabu. Wapendwa, tupendane. Beroya, tupendane. Mama mwenyekiti, tupendane. Tupendane.
Rudi chini, mwambie yenyewe Yesu ndiye amekukosea. Rudi kwake, mwambie naomba unisamehe. Itamuuma miaka yake yote. Unless kama ana ufahamu atarudi kwako. Sure. Elena, umenikosea. Ninarudi kwako nakwambia Elena, nisamehe. Nisamehe, mimi ni mwanadamu. Si wewe ndio umenikosea. Mimi narudi kwako nakwambia unisamehe. Utafeel vipi? Yes, umenitukana mimi, lakini mimi narudi kwako nakwambia Elena, nisamehe. Nisamehe dadangu. Hiyo ndio trick ambayo iko. Sisi huwa tunajibishana hadi tunakuwa na ile grudge. Mama mchungaji amesema nami pia namsukuma. Akikuja na hii mimi nimepanga la kwangu, haviendi. Akikuja juu, njoo chini. Upendo unaingia. Na wakati fulani atajiregelea aseme na ni kweli mimi ndio nilimkosea, lakini amerudi kwangu. Hapana, huyu ndugu ana upendo wa thamani. Anakuja na kusalimia na kukwambia ndugu yangu, tukunywe chai. Angalia, ni mimi ndio nilikukosea, lakini wewe umekuja kuniomba msamaha. Tuondoe roho za jiwe.
Amina.
Mawe ndani yetu tuyaondoe. Roho ya nyama ingie ndani yetu. Tutumike. Hapa tunahitaji kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomuona ndugu yangu Benson, nimpende. Ninapomuona Mama Rebeka, nimpende. Ninapomuona mchungaji, nimpende. Tusipopendana sisi, huko nje watatuona vipi? Bwana Yesu asifiwe. Nikitoka na maneno ya hapa niende niseme huko nje, utakuwa unabomoa ama unajenga? Ndiposa unaona mwingine hawezi leta hata mtu. Akamwambia ndugu yangu njoo twende tuabudu sote. Ni vigumu kwa sababu anaangalia capacity ya maneno ambayo iko, anaangalia anasema sasa nikimleta atapatiwa hili. Na akirudi huko nje anasema huko mimi sirudi tena. Lazima tugeuke tuwe na upendo. Upendo unazidi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopendana hapa ndani, ndugu yangu, hautaiona kitu. Na ndio nimewambia leo hii, kama una jambo la kusengenya wengine, likome. Leo ni siku njema. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Tuimbe sote.
Leo ni siku njema,
Mimi nimemuona Bwana. Leo ni siku, leo ni siku njema. Baba, nimemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yeye ni upendo. Anapotembea hapa akiona watu wako na roho safi, anaanza kuponya watu, anaanza kuwahudumia. Hata kama ulikuwa umeingia katika kisima hiki na uko na shida, anakufungua. Lakini akipata kwamba kuna ugumu hapa ndani, inakuwa ni vigumu sana. Hata mkiimba mnagongana, maombi hayaendi, kwa sababu pia mfalme wa Uajemi naye amesimama huko, anazuilia, kwa sababu anajua kwamba kuna kitu kizuri, lakini upendo hauko ndani yenu. Kuna kitu kitafanyika? Hakuna kushikana, wengine hawashikani mikono. Kama umesema kwamba njoo tuzingire hapa mahali tusimame na tushikane mikono, anaruka akijua kwamba Mama Felista yuko hapa, anaruka, anapisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni unafiki. Kwa nini uko pale sasa? Mtumishi Thomas, kwa nini uko pale? Ni kazi bure. Unafanya huduma na hutaki kusalimiana na mwenzako na uko naye kwa kikundi kimoja. Ni kazi bure. Kwa nini umekuja katika hicho kikundi? Unaharibu, wewe ndio unafanya mzigo katika hicho kikundi. Nikimwona dadangu Teresia akinisongelea, akileta mkono nina avoid in another way. Unajua mimi kama mimi ukinisalimia dadangu, asifiwe Yesu. Ipo inafanyika. My brother, asifiwe Yesu. Yes. Na tuko pamoja. Yaani imagine. Na tuko hapa, tunatoka hapa sisi ni wahe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kioko, Bwana Yesu asifiwe.
Imagine. Just imagine. Na tuko hapa katika hili kusanyiko. Tunafanya nini for sure? Eh? Yaani badala ni my sister Elena, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya wiki.
Salama.
Umeshinda salama? Wanao wako wazima?
Wako wazima.
Yes, yaani unamuulizia. Lakini wengine akishafanya tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa panakuwa ni kama
Kunamsumbua.
Yaani ni kama kuna kitu. But wacha nikwambie ndugu yangu, dadangu. Unajipalilia kaa la moto. Maana at the end of the day ule mlango nimewaambia nishika huku nishika huku sitaupita ule mlango. Ni lazima niwaondoe hawa. Nikuwe mwepesi nipite. Lakini nikiwashikilia itakuwa ni vigumu. Viongozi mna kazi. Yesu awapatie moyo mpana sana. Uongozi huo una challenge kubwa sana. Lazima upate shock absorber za sawa sawa za maombi. Maanake wengi wanatega. Viongozi wengi wanakuja kwako kama wamekutega. Yes. Anakuja na swali ambalo anajua kwamba hili nikimrushia hakika hata nijibu. Yes. Hapa wengi wanategana. Wanategana kwa maneno. Akitoka anakwambia, yule mtumishi si umeona? Si umeona? Nilimuuliza swali, umeona kijibu? Si amekutega? Yeye anaenda anakaa na wenzake. Unajua kuna chemba zingine hapa. Anatoka anakwambia, mtumishi Mrahma, si umeona nilimuuliza swali? Alichemsha. Si umeona? Sasa huyo ndio kiongozi. Yes. Hallelujah. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Naomba tusimame.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Asanteni.